Kamkumbe, Kamkumbe, njoo hapa. Lete, njoo, njoo. Tulia. Asalamu alaikum. Tusikilizane. Si mpira umeisha? Mpira si umeisha sare? Wewe tulia Kamkumbe, Kamkumbe, njoo na mwanya wako hapa. Njoo basi wewe na mwanya, njoo.
Sasa wenye mwendo tumekosea nini?
Njoo na mwanya basi.
Wenye mwendo tumekosea nini?
Sasa piga kelele pembeni. Yuko mwenzio hapa atakutetea.
Godi Yanga.
Yupo huyu atakutetea.
Godi Yanga, tuendelee basi, tuzungumze.
Achana naye.
Tupo nje ya muda.
Mpira umeisha. Sawa eh? Sisi tumecheza kibingwa.
Kaka tulia basi.
Tulia basi, utakula bao bure hapa. Utakuzibua. Mpira umeisha. Au sio bwana? Mpira umeisha. Sisi tumecheza kibingwa. Tunaongoza ligi kwa alama 5. Tunaongoza, tunakuja kwenye huu mchezo leo, tunaongoza ligi kwa alama 5. Tuna mchezaji wetu best player wa timu Pacome Peodoh Zouzoua yuko injuries, kakaa benchi. Unaona kabisa kwenye timu yetu tulioanza nayo, tumeanza na viungo wengi ambao hakuna playmaker, wengi wachezaji ambao more direct. Si umenielewa? Mahitaji ya timu ni nini? Sisi tunahitaji ligi ikiisha hii Yanga iwe bingwa. Tofauti na hapo hatutaelewana ndani ya jengo la Yanga. Si umenielewa? Yanga lazima awe bingwa. Unachezaje kibingwa kwenye mchezo mkubwa kama huu? Kama unaongoza ligi kwa alama 5, lazima utumie akili kwenye kucheza. Unaangalia hapa leo kama unaweza kumfunga mpinzani. Ikishindikana kumfunga, toa hata sare. Bingwa ndo anacheza hivyo. Ndio maana nyie mmetuona tumeenda Namungo kule. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini mchezo ambao ulikuwa mgumu wa kupata sare tuliweza kuondoka na alama 3, si ndio? Mchezo ambao ulitakiwa tufungwe leo, si ndio? Tumeondoka na alama 1.
Kwa hiyo leo alikuwa bora zaidi kwenu.
Si wao wamekuja wanautaka mchezo, sisi tumepoza mchezo, tunacheza mpira tunawapa wao wacheze. Sisi tunakaba, tuwaone wafanikiwa wao kufika kwenye goli letu watufunge. Wakifika kwenye goli letu Djigui Diarra na save. Man of the match nani?
DGDR.
Sasa yani wakifika kwenye goli letu Djigui Diarra ana save. Goli ambalo wao wanataka kulililia ni goli la Kamkumbe, Kamkumbe, goli ambalo lile lilikuwa ni offside clear, na kama utaki kwanza, sawa sawa utalitetea. Kabla ya kuwa offside huo mpira huo kwanza walio control Selemani Mwalimu mali ya kwanza kabla haijaenda kule kwenye kutoka kwenye cross, ulikuwa mpira ambao Selemani Mwalimu kwa control na mkono, kwa control na mkono. Yani sio kwamba hawakuona, wameona, na ilikuwa ni faulo ambayo inatoka golini kwetu kwenda golini kwao. Refa kaminya, mali imeenda kule, imepigwa cross ambayo ilikuwa ni offside. Lakini hata ukikataa kama sio offside, bado wakati Diarra kasevu, bado Mwalimu tena kaushika tena mara ya pili, mara ya pili. Hamjaona? Basi tuache yote. Nani kafanikiwa? Nani kafanikiwa kwenye mchezo kati ya sisi na wao? Yaani sisi tumekuja kwenye mchezo tunaongoza ligi kwa alama 5. Tunacheza na mpinzani ambaye tunagombania naye ubingwa. Ndio huyu. Apunguze gepu, kashindwa kupunguza gepu. Yaani mnatulaumu sisi. Mnatulaumu sisi.
Godi Marengo alikuwa ni
Malengo ni kuchukua ubingwa ya Yanga tu.
kuweka rekodi ya kumfunga mara 7 mfululizo, imeshindikana.
Kama imeshindikana 7 mfululizo, jua katika michezo 7 mfululizo dhidi ya mnyama hatujafunga hata mchezo mmoja. Hiyo nayo ni rekodi nzuri au mbaya? Yaani unacheza mechi 7 mfululizo na Simba, Simba hajai kushinda. Kwa hiyo unaona ni rekodi mbovu.
Gerezani mnyama anatoka na alama 1 Godi.
Yaani kutoka hapa Simba na alama 1 wala sio mafanikio kwake. Kama anaweza kufanya sherehe akafanya, lakini sio mafanikio. Tuangalie akili ya kwanza ya Simba, kama kweli Simba anautaka ubingwa, sio mechi ya kushangilia sare. Na ndio maana nawaambieni, fikirieni mara mbili mbili. Simba akaenda kucheza mchezo na Dodoma Jiji, mchezo ambao alitakiwa aondoke na alama 3, katoa sare. Alifanikiwa. Yaani fikiria tu kama sare ni nzuri kwenye mchezo ambao wewe unaangalia mpinzani wako anahitaji nini. Simba katoa sare na Dodoma Jiji, alifanikiwa? Hakufanikiwa. Leo katoa sare, kafanikiwa? Anafurahije? Yaani mtu anaongoza kwa alama 5.
Wanasema kikosi kimerejea vyema.
Lakini mashabiki wa Simba wengi wanasema kikosi chao leo wamekiona na wamewapelekea moto nyinyi hata kama hawajashinda.
Sasa hiyo ni akili ya mazuzu kwamba wewe timu yako ikiperform dhidi ya Yanga ndio unaiona timu. Timu imecheza Dodoma Jiji na toa sare, wewe timu hapo unaionaje? Yaani kama timu imetoa sare na Dodoma Jiji umeshindwa kuongea. Timu inatoa sare na Yanga ndio unakuja kushangilia. Yaani hawa sare na Yanga ndio washangilie. Sisi tumeangalia mahitaji yetu, na mahitaji yetu ni kuongoza ligi, kuchukua ubingwa. Tumefanikiwa. Yaani sisi tunarudi Dar es Salaam kifua mbele. Shekhe, kwani hao tumebakia na michezo mingapi ya ligi? Si moja. Hata tufanye huo mchezo wa mwisho kachukua 3. Alama 2 naye achukua mwingine kwenye hii ligi.
Kuna mtu anatuweza? Yeye mwenyewe wewe leo uko nafasi ya ngapi?